Lakini Raila tuambie ni nini anataka, pia si tujue, si mambo ya kukutana kisirisiri. Gavana ambaye amefanya kazi ambayo kwa number 1, Abdulswamad. Abdulswamad amefanya kazi sana. Huyu mzee sijawahi kutana naye, lakini amefanya kazi na naona na macho yangu, si ati na msifu nini, kama ni Muislamu mwenzangu, lakini anafanya kazi. Anafanya kazi nzuri sana hii Mombasa. Kwa hivyo tuangalianani pale tunapelekana. Hata siendi mbali. Angalia hapa nyuma. Angalia mtaa vile uko msafi. Hii ni Abdulswamad anafanya. Abdulswamad anasafisha mtaa hapa hata. Yaani anajaribu, msimwekee kikwazo. Ameomba mambo apewe pesa nyingi ndio asaidie hii mambo. Abdulswamad kama uko rank number 1 ni mtu. Namba 2, kuna ndugu yetu Omar Mwinyi. Omar Mwinyi mimi namtambua. Namtambua sana. Basari hapa hakuna mtu anakosa kwenda shule. Umeelewa? Omar Mwinyi ni mtu mkubwa. Namba 3, Aisha Juma. Huyo mama ameshinda. Huyo mama ndio mwenyewe bro.
Kuna mtu anaweza ulizana huko nje, je, ameweza kufanya nini Aisha Juma mpaka ukaweza kumweka kwa kile kitengo cha juu?
Mimi niko na mjomba wangu Kilifi. Kule anapeana mbegu za kupanda. Amefungua senta ya kusaidia watu kuchukua mikopo kuliko hii ya Hustler Fund ambao unadaiwa mara mbili. Aisha Juma amefanya mambo. Mimi nikienda hata sasa naenda Kilifi. Naenda kukaa kwa ndugu yangu huko, ana mnazi, anapika, bibi yake anapika. Aisha Juma is very fine. Nilizungumza mwaka ile siku nyingine. Aisha Juma, huyo mama nilikuambia huyo mama atakuwa rais. Huyo mama ana akili. Aisha Juma, I respect her. Hata anijui mimi ni nani, lakini I respect her, anafanya maendeleo.
Kwa nini fulani pale kwa mazishi tukaona Atwoli na kiongozi wa Azimio Raila Odinga wakirushiana maneno. Wale ni viongozi. Kama wewe mwananchi wa chini ulichukulia vipi hilo jambo?
Hilo jambo ilikuwa ni mbaya sana, si vizuri. Kitu ya kwanza, ile matanga ilikuwa imesimamiwa na COTU. Atwoli alikuwa na very right.
Haki.
Yeye ndio alikuwa amesimamia. Ile ilikuwa kwa ni ya COTU.
Alikuwa na haki.
Na yeye ndio mheshimiwa wa COTU. Atwoli was very right. Lakini kuna jambo mpaka tuangalie.
Yes.
Raila alivyosema hivi na hivi na hivi, kuna jambo hatujaelewa. Kuna kitu handshake hatujaambiwa ni nini anataka.
Hakuna haja hatutaki.
Tuambiwe anataka nini. Kwa ajili mwananchi wa kawaida anaumia.
Tumechoka.
Ile ushuru ni sisi tunatoa. Raila unanijua wewe. Wewe unajua, unanijua. Si ati unijui. Unanijua. Mimi ni Wajackoyah. Unajua hata pale nakaa. Tutaonana. Si tisho, mimi namwambia tu kuna mambo anafanya vibaya. Arekebishe. Hatuelewi ni nini anataka. Yafaa tuambie ni nini anataka. Yule pia ni mzee. Tunamheshimu. Ni kiongozi. Yeye ndo alileta demokrasia hapa. Yeye ndo alileta multipartyism.
Hapo na point.
Yeye ndo alimtoa Moi.
Hapo na point.
Tunamheshimu hapo. Angalia mpaka namkaukia. Ananijua. Lakini atuelezeni nini anataka hapo.
Mimi najua.
Tujue.
Nitamjibu.
Akituambia hiyo mambo, Ruto mimi simjui.
Hiyo nitajibu. Namjibu hiyo.
Ako Mombasa sasa hii, hajaniita.
Mimi nitamjibu.
Yes.
Ajui watu wa barabara, aulize trailer. Dereva wa trailer na matatu na conductor wanaenda na pesa ngapi, wanachukuliwa pesa ngapi barabarani. Matrafiki wote wafutwe. Achukue jeshi iwe traffic ndio ajue kuwa Wakenya wanaumia. Mimi nimeendesha matatu, mimi ni dereva. Lakini Raila tuambie ni nini anataka, pia si tujue, si mambo ya kukutana kisirisiri.